Hatuwezi tukasema ya kwamba tunajua kile kinachokisababisha, lakini tunajua visababu ambazo zinaweza zikafanya mtu apate saratani, ama zile tunaita risk factors, ambayo top on the list, wewe kuwa mwanamke inaongoza ya kwamba ukiwa mwanamke kuna uwezekano unaweza ukapata ile saratani, na pia kukua mnene kupita kiasi ama ile tunaita obesity sio mzuri, physical inactivity ama kutofanya kazi, ile unakaa tu kama umelegea legea, si mzuri, itakufanya siku zijazo uweze kupata ile saratani.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kuna ile pia tunaita genetic factors ama jinsia za kifamilia, ile unayopata kama uko na relative wa karibu ambaye ako na saratani, tuseme kama mama yako, your sisters, anybody wa karibu, blood relatives ambaye ameanza kukua na ile saratani.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Hii inamaanisha kuna uwezekano ukaweza ukapata saratani. Kwa hivyo ukiona kama umepata anti zako, mama yako amepata saratani, ni vizuri na wewe kuanza kuchunguza kwa mapema.
Ndio. Mm. Mm.
Pia ile kutozaa na kutonyonyesha, wale wamama ambao hawajazaa na wale wamama ambao maybe umezaa na kwa sababu haujaweza kunyonyesha, ile itakufanya siku zijazo unaweza ukapata saratani kwa sababu hiyo.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri wamama waweze kunyonyesha na pia tusichukie sana kuzaa, inakusaidia kujizuia na magonjwa zingine.
Mm. Mm.